Naitwa Frank Nkinda, ni rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu Juu Tanzania TAHLISO, lakini pia ni katibu mkuu wa East Africa Student Union EASO. Kwanza tunashukuru kupata kiongozi ambaye anatambua mchango wa vijana. Unajua taifa lolote ambalo linahitaji kuwa na future nzuri ni lazima kuwe na urithi. Kwa maana kunakuwa na mchanganyiko kati ya watu wenye umri na watu ambao wanakuwa. Sasa ili tukuzwe, tupate uzoefu, tupate maarifa, ni lazima tuchangamane na wengine ambao wametuzidi au ambao wametutangulia, ili sasa wao wanapostaafu sisi tayari tunakuwa tumeshakuwa wabobevu kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naona rais amefanya vizuri na nia yake moja kwa moja ina reflect au inaakisi kesho nzuri ya Tanzania. Ni tofauti kama baraza la mawaziri au nafasi zingine za uongozi wangekuwa wazee peke yao. Ina maana wale wazee wakishaondoka, hata kama sisi vijana tuna experience bado tusingeweza kulisaidia taifa letu. Kwa sababu unapotoka shule na kwenda kufanya kazi, kuna vitu vingine vipi ambavyo hujavisoma shule utakutana navyo kazini. Kwa hiyo kwa kuchangamanishwa vijana na wazee ambao wako madarakani ni kitu kizuri ambacho ninaona kinaweza kuwa na maslahi mazuri kwa taifa letu. Mimi nina imani kubwa na safu ya baraza la mawaziri na viongozi wengine ambao Mheshimiwa Rais amewateua. Unajua tunapozungumza urais ni taasisi. Mheshimiwa Rais mpaka anapomteua mtu amejiridhisha mambo mengi. Na unapokuwa kiongozi kuna ile vision ya kitaasisi, lakini wewe kama kiongozi unaweza ukawa una vision ambayo pia inaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa lako. Kwa hiyo ninaamini kila mmoja aliyeteuliwa, Mheshimiwa Rais ameona anaweza kufit juu ya maono ya nchi na maono mazuri alionayo kwa maslahi ya taifa letu. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amegonga penyewe kwa namna ninavyoona hasa katika Wizara ya Sanaa na Michezo ni kumteua mtu ambaye anaakisi wizara husika. Unajua tunapomzungumza Mwana FA ni msanii. Na tunapozungumza wizara ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi, na nchi sio majengo, sio magari, ni watu. Sasa kwa kumteua Hamisi Mwinjuma au Mwana FA, ninaamini wizara itasogea kutoka pale ambapo waliopita wamefikia, kwa sababu Mwana FA ni msanii. Kwa hiyo anajua changamoto mbalimbali za wasanii wenzake. Yako mambo mbalimbali ambayo inawezekana alikuwa anatamani kuyafikisha wizarani, lakini kwa namna moja au nyingine hakuweza kuyafikisha, au inawezekana aliyafikisha lakini waliokuwa madarakani hawakuona kama ni kipaumbele chao. Lakini sasa yeye amepata ridhaa hiyo kutoka Mheshimiwa Rais kwa naibu waziri. Sasa wito wetu ni kwamba ajitahidi kulinda imani kubwa aliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kuboresha, kwa sababu naamini hata waliopita walifanya vizuri sana. Kwa hiyo kazi alionayo ni kuboresha, kwa sababu yeye anaweza kuwa mzoefu zaidi, kwa sababu ni msanii na wizara ni ya sanaa na michezo. Kwa kweli napenda sana kufuatilia viongozi vijana sana, na moja ya viongozi ambao mara nyingi huwa nawafuatilia ni pamoja na Ridhiwani Kikwete. Unajua inawezekana tu watu wanaona watu wanateuliwa wasielewe kwamba wana taaluma gani, ni wabobevu katika sekta gani au masuala gani. Ridhiwani ni mwanasheria na moja ya viongozi currently ambao wameperform vizuri sana kwenye ardhi ni pamoja na Ridhiwani. Yaani leo hilo swala wala halina ubishi, kwa sababu unajua tunapozungumza changamoto ambazo zinawafesi wa Tanzania katika taifa letu kwa kiasi fulani pamoja na sekta ya ardhi. Kila siku kwenye mitandao utamkuta yuko huku anatatua migogoro, utamkuta yuko huku anasikiliza. Kwa sababu ukiwa kiongozi ili uweze kuwasaidia watu lazima usikilize, lazima ujue wana shida gani. Kwa hiyo kitendo cha rais kumtoa Wizara ya Ardhi na kumpeleka utumishi ninaona mapinduzi makubwa au mageuzi au maboresho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaamini kwamba akikaa pale mambo yataenda vizuri. Ninaamini atatumia taaluma yake ya sheria kuweza kuisaidia nchi na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu ambayo amempa.
Asante. Kwa majina naitwa Kasim Hassan Ngonyani, ni mkazi wa Kawe, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabla sijaenda kujibu swali lako, niseme sisi wa Tanzania tunajivunia sana uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa serikali ya awamu ya sita.
Kwa namna ambavyo ameendelea kutuongoza katika taifa letu, na ameendelea, sisi vijana tunamuita Mama Kuku, kwa namna ambavyo ameendelea kutanua mabawa yake kuwasogeza vijana, jamii na watu wake anaoongoza karibu. Kuzungumzia mabadiliko ya jana, mama jana tumeona amefanya mabadiliko katika baadhi ya maeneo, manaibu waziri, mawaziri, lakini pia wakuu wa mikoa na wakurugenzi. Kwa upande wa manaibu waziri tumeona amemteua ndugu yetu Hamis kuwa naibu waziri wa michezo. Ni mabadiliko mazuri ukizingatia kwamba mama mwenyewe alishasema tangu awali kwamba ataangalia maeneo ambayo hayaendani na kasi yake, atafanya changes. Sasa haya mabadiliko anayofanya haimaanishi kwamba yale maeneo hayakuwa na ufanisi wa kutosha, lakini anafanya kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika maeneo husika, ili na sisi wa Tanzania tuendelee kuona ile chachu ya mafanikio tunayotaka kuyaona kutoka kwake, tunaendelea kuyaona kila siku. Na ukizingatia katika maeneo mengine tumeona pia ndugu yetu Ridhiwani Kikwete amekuwa naibu waziri utumishi wa umma pale. Nadhani hii ni kwa ajili ya taifa kwa ujumla, kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania, na ndio maana mama mwenyewe alishasema kwamba ataendelea kufanya mabadiliko katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kukidhi haja na tija za Watanzania katika maeneo husika.
Naitwa Musa Njola, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Leo nimekutana na waandishi wa habari na ningependa kulizungumzia suala la uteuzi ambao jana tarehe 26 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliufanya, na lakini pia akifanya mabadiliko kwa baadhi ya wizara, kwa manaibu waziri, lakini pia na baadhi ya mikoa. Rais ameendelea kuwaamini vijana wa Kitanzania. Tangu ameingia madarakani ameonyesha kuwa na imani kubwa sana na vijana wa Tanzania na ameona kuwapa nafasi inamsaidia yeye katika majukumu yake ya kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ameendelea kuaminiwa kama kijana akitoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini pia kumhamishia Wizara ya Utumishi. Hapa ni tunaona ni namna gani ambapo huyu kama wakili msomi ataenda kufanya kazi vizuri kama wakili kuisaidia hii wizara akiwa kama naibu waziri. Lakini pia tumemuona Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye alikuwa ni naibu waziri wa mifugo akimsaidia Mheshimiwa Mashimba Ndaki akiwa waziri kamili sasa wa wizara hiyo. Ni kijana mwenzetu na ni mbunge wa kule Mkuranga mkoani Pwani. Lakini pia tumemuona Paul Gekuli, mwanadada mahiri kabisa ambaye amekuwa naibu waziri kwenye wizara ya michezo, sanaa na utamaduni, akienda kuwa naibu waziri wa nishati, naibu waziri wa katiba na sheria, katiba na sheria. Tunaona ni namna gani ambapo mama amemwamini mwanadada huyu na kumhamishia wizara hiyo ambayo pia si nyepesi kihivyo, lakini tunaamini ataenda kuifanyia kazi vizuri kwa sababu rais amemuona, amemchunguza na ameona anafiti katika wizara hiyo. Lakini pia tumemuona kubwa ambalo limechukua nafasi kwa vijana wengi ni habari ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Huyu ni kijana ambaye kwa kweli watu wengi tumekuwa tukiona hustling zake kuanzia kwenye mziki lakini pia kwenye siasa. Ni mwaka wa tatu tu tangu amekuwa mbunge wa Muheza, lakini pia viongozi wameendelea kumwangalia na leo jana rais amemwamini na kumpandisha ngazi na kumpa wizara nyeti kabisa ya vijana ambayo inapendwa ya sanaa, utamaduni na michezo. Hapa kwa kweli tuseme Mama Kongole amemweka mtu sahihi katika nafasi sahihi. Kwa kweli vijana wengi wamefurahi, lakini si na Watanzania kwa ujumla tumefurahishwa na jambo hili la kumuona mama kumteua Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo.